Katika wengine waliozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakashuhudiliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Al-Qadariyya. Kuna watu wanaitwa Al-Qadariyya, kina Ma'badi Al-Juhani huko Iraqi, wameanza wamezuka huko na akili nyingi sana, wakaanza kusema, wanaanza kupinga qadar, alla qadar wa anna al-amra unufun, hakuna qadari na mambo yanazuka tu, hamna qadari. Kwa sababu ukisema qadari maana yake unakusudia vitu vinne. Jambo la kwanza unakusudia Allah anafahamu kila kitu, ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili unachokusudia ni matashi ya Allah subhanahu wa ni Allah aliandika kila kitu, hiyo qadari hiyo. Jambo lingine matashi ya Allah, yale anachokitaka Allah ndo kinakuwa. Jambo la nne ni uumbaji wa Allah, kwamba Allah ndo ameumba kila kitu, hii ndo qadari. Sasa wenyewe wakasema alla qadar, hakuna qadar, wa anna al-amra unufun, kina Ma'bad al-Juhani. Wakatoka watu Iraqi wakaja Kufa, wakaja Makka kumuuliza Abdullah ibn Umar kuhusiana na itikadi iliyozuka mpya, haijawahi kusikika kwa waliokuwa kabla yao, kitu kipya. Yani wameshaanza kubadilisha yale ambayo Allah alisema leo hii nimeikamilisha dini yenu, yasaanza kubadilishwa. Masahaba wanashuhudia yale aliyoyatabiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka wakaja kwa Abdullah ibn Umar, wakaanza kumueleza, bwana, huko amedhihiri kuna mtu huko anaitwa Ma'badul Juhani anasema hakuna qadari, wa anna al-amra unufun, mambo yanazuka tu. Abdullah ibn Umar akasikiliza akaona, haya mambo mbona mapya, hakuwa nayo, hawakuwa masahaba wa Mtume sallallahu katika mambo hayo wala katika itikadi hiyo. Akawaambia, mkirudi huko Iraki waambieni anni bari'un minhum wa annahum buraa'u minni, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, na Allah hatokubali kwao amali yoyote mpaka waamini qadar, kwa sababu qadar ni katika misingi ya dini yetu, kuamini qadar katika arkanul iman, sio wa antumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wenyewe wamepinga msingi, wameukata, hakuna mambo yanakuja tu yenyewe. Kisha Abdullah ibn Umar akasema, nimemsikia baba yangu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu akisema, bainama nahnu julus, ndio ikatajwa asli ya kutajwa kusimuliwa hadithi ya Jibril. Abdullah ibn Umar ndio akaisimulia hadithi ya Jibril, lakini asli alikuja kuulizwa kuhusiana na mambo yamezuka huko Iraki, hakuna kadari, mambo yanazuka tu. Masahaba wako hai. Muona mambo yalivyoanza kuja kubadilika ghafla tu, haikuishia hapo, watu wakaendelea kubadilisha baadhi ya mambo mengine. Abu Musa al-Ash'ari, athari maarufu, alipokwenda Madina, alipokwenda msikitini akakuta watu wale wamekaa hilaq, wanaleta adhkari zile za pamoja. Alifika pale akaangalia, akaona akaondoka, akaenda kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamsubiri pale kwa kabla alfajr. Kutana na Abdullah ibn Mas'ud akamweleza, bwana, msikitini kule nimeona kitu, lakini naona kama ni kheri, ila twende utaona kuna nini, twende. Kufika akakuta watu wako hilaq, wanakaa wameweka mawe yao, anasema kabiru mia, leteni takbira mia, Allah akbar, Allah, zile adhkari za jamaa za pamoja msikitini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akawaambia maneno, akaambia ya ummata Muhammad waihakum, enyi umma wa Muhammad. Mtume kwenye ile hadithi alisemaje? Sataftariq ummati, sio ya ummata Muhammad waihakum, maangamivu yenu nyinyi. Ma asraa halakatakum, mbona mnaangamia mapema? Kisha akaanza kusema mtume wa Allah hajafa muda mrefu, nguo zake bado hazijachanika. Alafu akawauliza, je, nyinyi a antum ala millatin ahada min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama au muftatihu baba dhalala, au muftatihu babi dhalala, au mnafungua mlango wa upotevu. Na katika maneno aliyosema Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, wa haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, mtume wenu amekufa juzi tu na hawa masahaba wa mtume wenu bado wapo. Ina maana kwa nini msiwaulize kuhusiana na ibada za mtume? Umeona Abdullah ibn Mas'ud sahaba huyo, wakamwambia bwana, sisi hatukusudii isipokuwa khairi. Akamwambia wa kam min muridin lilkhairi lam yusibuhu au lan yusibahu, ni wangapi wanakusudia khairi na hawaipati hiyo khairi? Kwa nini? Wanahalifu Ule mwenendo aliuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuwa unakusudia kheri, lakini unakhalifu njia. Unakusudia kheri, mashaallah, njia unaopita sio, ufiki, unapotea. Kwa hiyo rudi. Baada ya hapo akawaambia maneno makali wale jamaa, na baada ya muda wakaja katika wale makhawarij walikuwa wakipambana na Ali bin Abi Talib, wale waliokuwa msikitini wakawa na wale wanapambana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na nyinginezo katika bid'a nyingi ambazo zilizuka masahaba wakiwa hai, na bid'a ar-Rafidha ar-Rawafidha pia. Abdullah bin Saba al-Yahudi, Myahudi, amekwenda amekwenda amekwenda, ikafikia mahali wakaenda wakapitiliza zaidi. Abu Bakar na Umar pia wakawa hawafai, makafiri. Wakaenda wakaenda, wakaja wakamuita Ali ni Mungu. Walimuita Ali ni Mungu. Ali akawachoma moto, kachimba shimo akawachoma moto. Alimwambia anta ilahu, wewe ndo Mungu hasa. Ali akashangaa, mimi ndo Mungu. Akachimba shimo akawachoma moto. Lakini bado watu wakaendelea, yani yote wanakhalifu ule Uislamu alioacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wanawashuhudia. Na katika makundi yote haya ambayo yalizuka, makundi yote yaliyozuka, hakuna katika makundi hayo yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa nao. Wote wakawa wako upande dhidi yao, wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa dhidi yao. Na sio kwamba labda kipindi hicho kuna mawasiliano kupigana simu, bwana msiungane na wao, la, hakuna mawasiliano. Wanazuka wengine, masahaba wengine wako Iraqi huko, lakini wanawakataa. Nyinyi mmeleta jambo hili, hapana. Wengine wako Madina, wengine wako Makka, hivyo hivyo. Lakini wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakabaki katika ule Uislamu alioachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuungana na yoyote katika wao. Hata hao makhawariji wakati wanapambana katika zama za Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas alipokwenda akawa anawahoji, akawaambia mimi nimekujieni kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasemaje maneno? Walaisa fikum minhum ahadu, na hakuna yoyote katika masahaba wa Mtume aliye na nyinyi. Yani nyinyi hamjioni tu, kuna sahaba gani yuko na nyinyi ambao wamemdiriki Mtume wa Allah, wamechukua ilmu kwa Mtume? Hamuoni kwamba nyinyi yani mmeleta kitu kipya? Ndio maana yake. Akawafanyia jidali pale, akarudi na kundi kubwa ambao walikuwa wamepotezwa kwa ujinga, walikuwa wengine hawajui. Akarudi nao, wakarudi katika taa Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yalianza kuvurugika, masahaba waliyashuhudia. Mambo yalianza kuvurugika, masahaba wakiyashuhudia. Sio kwamba mambo yalikuja kuzuka baadaye, la, yalianza masahaba wakiwa hai. Sasa tuanze na hili kundi moja la al-Khawarij. Taelezea kidogo inshallah. Tajaribu kueleza kwa mukhtasar. Nitajitahidi kuelezea kwa mukhtasari biidhnillah. Hawa makhawariji nimewaambia asli walianza katika kumwambia maneno makali na kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule Dhul Khuwaisira At-Tamimi. Huyo ndo asli sasa. Itikadi ya kikhawarij ilianza kudhihirika pale. Ilianza kudhihirika pale. Baada ya hapo makucha yao na mishale yao ikaanza kudhihirika katika uongozi wa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, mpaka ikafikia wakaja kumuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kwa maneno yale yale waliokuwa wanamlaumu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimlaumu Mtume afanye uadilifu, si ndio? Na Uthman pia alilaumiwa afanye uadilifu. Hivyo hivyo. Fanye uadilifu, Uthman dhalim, dhalim. Akamwambia hapana. Uthman dhalim. Masahaba wanawazuia, hapana nyinyi, Uthman sio dhalim. Uthman dhalim. Wakaja kutoka Misri huko bichaa, wakamua radhiallahu anhu dhulman. Baada ya hapo wakaendelea kumwaga damu za Waislamu. Hivyo hivyo wakaendelea kupambana, masahaba walipambana nao. Ali bin Abi Talib ni katika watu waliopambana na makhawarij. Pia wakaja wakamuua Ali bin Abi Talib. Hawa makhawarij hao waliomuua Uthman wakaja wakamuua Ali bin Abi Talib. Aliyomuua Ali bin Abi Talib si kafiri, ni Muislamu anaitwa Abdurrahman ibn Muljim. Tena alikuwa ni qari katika maqurra wa Qur'an. Katika zama za Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab aliwatumia watu wa Iraqi Abdurrahman ibn Muljim akawasomesha Qur'an, akamwambia nakutumieni qari, msomi wa Qur'an, someni kwake. Baadaye akaja kuingia na makhawarij, akaja akamuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu.
Hakuuliwa na kafiri. Yale yale maneno, wanawaua Waislamu, wanawaacha ahlul awthan, wanawaacha washirikina. Walimuua Ali kwa kigezo Ali kafiri. Dalili yao
Allah anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwa nini Ali baada ya kushinda vita vile asichukue ngawira na nini? Katika vile vita vya Ali bin Abi Talib walikuwa wakipambana na Muawiya radhiallahu anhum jamia. Kwa nini kama mmeshinda, kwa nini msichukue ngawira? Kama ilikuwa ifai, kwa nini mmepigana na Waislamu wenzenu? Yani shubha, mambo ya utata utata. Mwisho Ali akawa kafiri. Wakaenda maneno maneno mpaka wakamua radhiallahu anhu. Walimchinja, walimkata kichwa Ali bin Abi Talib. Makhawarij. Muislamu Abdurrahman, alim, sio mjinga, ni mtu msomi wa Qur'an, qari'ul Qur'an, kaenda kamuua sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wakashuhudia yale waliokuwa anayatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekwenda makhawariji mbele huko, wakaja kukhtilafiana makundi mbalimbali, lakini wengi wao na wote tangu miaka hiyo mpaka leo itikadi yao ni ile ile. Itikadi yao ni ile ile tangu miaka hiyo mpaka leo. Makhawariji itikadi yao ni ile ile, wanaboresha tu, wanaboresha tu, wanaboresha tu misemo, wanaboresha njia, lakini itikadi ni zile zile. Itikadi ni zile zile. Katika utawala wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu, ambao ndo hasa makhawariji walidhihirika na kudhihirisha makucha yao, walikuwa wanamtukana Uthman ibn Affan hadharani, wanamtukana Uthman ibn Affan hadharani, ambaye ni amirul mu'minin. Hadharani wanamtukana, wanamsema mbele za watu. Alafu wakawa wanawalaumu wasahaba wa Mtume, wanaambia sasa nyinyi mbona mumwambie Uthman ukweli? Mbona mumnasi Uthman? Wakamfuata Usama bin Zaid radhiallahu anhuma, wakaambia ala tansahu Uthman, wewe humnasi Uthmani, uone Uthmani anavyofanya. Usama bin Zaid akamjibu akamwambia, kwani unataka mimi nikimnasi Uthmani nije nitangaze huku kwamba leo nimemnasi Uthmani? Umeona masahaba wa Mtume walivyokuwa? Kwani mnataka nikimnasi Uthmani nije niwatangazie kwamba leo nimemnasi Uthmani? Wenyewe wanapiga makelele barabarani, maandamano, mavurugu, Uthmani hafai, wakamzunguka nyumba yake asitoke mpaka wakamua. Lakini masahaba hakufanya mambo hayo, wenyewe wakawa wanaenda kuzungumza na Uthmani sirran. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatoa mwongozo. Mtume alishatoa mwongozo namna ya watu kuamiliana na watawala. Mtume alisema man arada an yansaha lidhi sultani, mwenye kutaka kumnasi sultan, kiongozi, fala yubidihi alania, asidhihirishe hadharani. Falyakhudhu biyadihi waliyakhlu bihi, amshike mkono akae naye faragha. Ndicho alichokifanya Usama bin Zaid. Nyinyi mnasema kesi zenu Uthmani kadha, Uthmani kadha, anaondoka zake kimya kimya. Ndivyo walivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthmani bwana, kuna kadha kadha. Pengine Uthmani anamueleza kwa nini nimefanya hivi, kwa nini anaona ni kweli Uthmani yuko kwenye haki, ni kwenye sawa, lakini wale kule fujo hawaelewi. Alafu hakuna hata mmoja anayemfuata Uthman, hakuna hata mmoja anayemfuata Uthman. Wakaendelea na itikadi yao hiyo ila yaumina hadha, mpaka leo. Kiangalia makhawariji, kauli mbiu yao ndio ile. Kisikia kwa viongozi fulani dhalim, sio yoyote tu, kiongozi yoyote tu dhalim, hafanyi uadilifu. Dhalim hafanyi uadilifu. Ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaipindisha kidogo. Mtume sallama alisema was-sam'i wat-ta'a liman ta'ammara alaykum, sio? Na muwe wasikivu na watiifu liman ta'ammara alaykum wa in 'abdan habashiyya, hata kama ni mtumwa wa Ethiopia. Asili mtumwa hatawali, yani maana yake hata akitawala asiyestahiki kutawala. Ndio maana maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akichukua madaraka asiyestahili, maadam kashachukua khalas, as-sam'u wat-ta'a. Mimi akasema hapana, wakaweka wakaongeza neno lao kiongozi, wakaweka neno adili, kiongozi mwadilifu. Ndio wameweka wakachomekea. Ukisikia watu wanasema watu wamtii kiongozi mwadilifu, unajua huyo khariji.
Ndio maneno yao. Huyo ni itikadi za kikhawariji. Mtume hajaweka kaidi ya mwadilifu, awe dhalim awe mwadilifu, wewe umeambiwa sikia na umtii. Khalas, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wamekwenda makhawariji wakagawanyika makundi yao. Katika makhawariji pia watu wengine kuna watu wanaitwa Abdullah al-Abadh wakagawa kundi lao, ndio wanaitwa maibadhi, pia ni katika makhawariji. Maibadhi ni katika makhawariji. Wakaenda wengine wakagawanyika makhawariji wana makundi yao mengi. Lakini ala kulli hal, katika karne zetu hizi pia wakaja makhawariji wale wale na itikadi zile zile, ila ikaja mifumo tofauti. Ikaja mifumo tofauti. Na hii sasa nataka mnisikilize vizuri sana, muelewe. Wakaja na mifumo tofauti, na ni wale wale makhawariji. Ukisoma historia ndo wale wale
makhawariji wakaja na mfumo wa kuweka utaratibu fulani. Katika karne ya 20, mwaka 1928, kuna kundi fulani lilianzishwa linaitwa Al-Ikhwanul Muslimun. Hilo wote mnanielewa nikisema Ikhwanul Muslimun.
Kiingereza wanaitwa Muslim Brotherhood. Fuatilieni hawa watu. Wale ni makhawariji. Alianzisha kundi hilo, kundi hilo lilianzishwa Misri, na kiongozi wao alikuwa akiitwa Hasanul Banna. Ikawa kama harakati fulani, harakatun fikria. Na huyu Hasan al-Banna asili ni sufi kuburi, mwabudu makaburi. Miongoni mwa kauli mbiu yao wakawa wanasema kusimamisha Uislamu, kusimamisha ukhalifa wenyewe, kusimamisha Uislamu, kusimamisha ukhalifa, Uislamu utawale Misri hiyo. Misri ha? Wakapambana kweli kweli hawa jamaa, pambana sana, pambana kweli kweli, kuchukua watu fikra mbalimbali. Wakaenda Hasanul Banna katika mapambano yao walifeli, yani ukweli hasa walifeli. Walifeli katika harakati zao za kikhawarij, kwa sababu katika harakati walizokuwa wanakwenda nazo, miongoni mwa kauli mbiu zao ni mapinduzi, mambo ya mapinduzi. Na usulubu wao ndo ule ule ukina Dhul Khuwaisira Tamimi, kwa taani viongozi hadharani, kudai viongozi si waadilifu, usulubu wao ndo ule ule. Walikumbana na kiongozi mmoja wa Misri miaka hiyo, Jamal Abdel Nasser. Huyu kiongozi aliwaua sana hawa jamaa al-Ikhwan Muslimun, wengine walifia gerezani na nini, lakini almuhimu wenyewe mishale yao mikubwa ilikuwa ni kwa Jamal Abdel Nasser kiongozi. Makhawarij hawapambani isipokuwa na kiongozi, hawapambani isipokuwa na kiongozi, na mapambano yao makubwa ni yale madaraka, sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yale madaraka, kama alivyomuua Uthman bin Affan. Sasa bahati mbaya wakati wanamuua Uthman kulikuwa kuna kibaru sahaba bado wapo wengine. Walipomuua shura ikakaliwa, wakamteua Ali bin Abi Talib, lakini asli walikuwa wanatamani madaraka wapewe wao, yakafeli. Ndio maana na Ali naye wakaendelea naye vita wakamuua. Sasa hivyo hivyo al-Ikhwan al-Muslimun walivyoanzisha harakati zao zikawa na mrengo huo. Masufi hasa, masufi makuburi, waabudu makaburi. Baadaye wakaenda ikaja katika mifumo ya kiwanaharakati, wakawa kama wanasibisha na sunna fulani hivi, yani wakauboresha, lakini itikadi ndo zile zile, harakati zao ndo zile zile. Wakaja kina Sayyid Qutb wenyewe wakaboresha ule mfumo wa Hasan al-Banna, wakaondoa kwenye al-quburi na kuzunguka makaburi ile na nini, wenyewe wakaboresha wakafanya kama kiwanaharakati fulani, lakini ndo wale wale makhawariji. Hasan huyu Sayyid Qutb amekufa jela, bali alinyongwa, anasema Jamal Abdel Nasser alimnyonga. Na sababu ya kunyongwa baada ya kufanya mapinduzi, walijaribu kufanya mapinduzi wakauliwa. Wakauliwa katika mapinduzi yao, wakamuua waziri wa Misri miaka hiyo, miaka 52 wanasema 53, walimuua katika waziri sijui mambo ya ndani ya Misri, mpiga risasi wakamuua kiongozi Muislamu huyo Jamal Abdel Nasser, Muislamu, anaswali Muislamu hasa, sio kwamba ni kafiri, Muislamu anaswali, lakini wenyewe wakasema ni taghuti, kafiri. Wakamua Jamal, wakamua yule waziri yule Jamal Abdel Nasser, akawakamata karibia wote, wengine wakakimbia, wakakimbilia mamlaka huko, wengine wakatawanyika. Sasa alipofika miaka hiyo katika utawala wa Malik Faisal rahimahullahu ta'ala, akawapokea Waislamu hawa harakati, hawajui maskini itikadi zao. Mashaallah, watu wana dini hawa, watu sunna, Make Sayyid Qutb alibadilisha kutoka kwenye ule katika ile itikadi ya Hassan al-Banna ya ukuburi, akaleta kama kiharakati fulani ina sura kama ya sunna. Walipofika mamlaka sasa wakakaribishwa, wakapewa baadhi ya mansibu mbalimbali, wengine wakawekwa mpaka kwenye wizara za elimu huko. Allahu almusta'an. Wamekwenda mwaka wa 90 na 90, 91, 92, miaka ile Saddam Hussein anapambana na alipoichukua Kuwait, kuichukua Kuwait akasema ataenda kuswalia swala sijui alfajiri au magharibi, ataenda kuswalia Makka. Alivyoichukua Kuwait ile, ghafla wale waliopokewa kutoka Misri wengine wakapewa uraia na wakapewa mansibu mbalimbali mpaka kwenye wizara ya elimu wakawekwa ndani kabisa, mashallah, Waislamu wazuri kutoka Misri. Ghafla wakawa dhidi ya waliul amr. Ghafla tu wakawa dhidi ya waliul amr. Wanadhihirisha sunna. Sunna katika hao wakazalika wengine sasa. Wakazalika watu wanaokuja katika sura ya manhaju salafi. Ukiangalia ni masalafi mashaallah. Wenyewe wakawa wana neno lao, wanasema wao ni salafiyatun mu'taqad, itikadi yao ni ya kisalafi, lakini asriyatun muwajaha, mapambano yao ni ya kizama hizi ya kisasa. Miaka hiyo wakaanza na fikra hizo sasa. Ni watu wa sunna ukiwaangalia mashaallah. Na vitabu wanaosomesha ni vitabu vya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. So, wanajua serikali ya mamlaka ni serikali ya kisalafi, wanajua serikali ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo wakadhihirisha ile sunna na kina Muhammad Sururi. Yule akabadilisha sasa kutoka kwenye ile mfumo aliokuwa nao Sayyid Qutb akiwa na harakati, huyu akasema akausalafisha. Akausalafisha sasa ikawa mashaallah salafi. Ukiwaangalia dhahiri salafi, lakini ukiwaangalia sasa ile itikadi zao na manhaji yao na fikra zao ni fikra zile zile za kina Hassan al-Banna na kina Sayyid Qutb. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Hao ndo wale sasa wengine ambao mnasikia kuna watu wanasema mashia wamefungwa, mashia wamefungwa, ndo hao. Baada ya majaribio ya kufanya mapinduzi kama waliofanya Misri, wakaja kufanya majaribio yale yale tena Saudi Arabia. Yale waliofanya Misri wakafeli, wakaja kurudia tena Saudi Arabia. Majaribio ya kimapinduzi miaka 90 na wakakwama. Ndio hao ukisikia maulama wakiwazungumza wanasema masururia. Sururia, sururia, ndio akina wafuasi wa Muhammad Surur Zainul Abidin. Ukisikia masururi ndio hao. Ukiwaangalia dhahiri ni salafiyun mashaallah, lakini itikadi yake ni Qutubi, ni mtu wa Sayyid Qutb, tafsiri zao. Na hawa sasa, hawa ndo asli, wanasema ndo asli ya ukhawariji katika asri yetu hii. Na asli ya ukhawariji katika asri hii ni hawa masururi na kina Sayyid Qutb na vitabu vyao wote, marejeo yao ni huko. Ndo asli ya ukhawari. Kina Osama bin Laden, kina nani wote, Ayman Zawahiri, asili ukiangalia historia yao wamesoma kwa hawa jamaa makutubi. Wamesoma kwao, marejeo yao vitabu vyao ndio hivyo hivyo, kina Sayyid Qutb fi Dhilal al-Quran, Adalatul Ijtimaiya na nini, vitabu vyao hivyo. Harakati zao za kimapinduzi zile zile zama za Uthman bin Affan, mapambano yao ni dhidi ya Waislamu vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqtuluna ahla al-islami wa yad'una ahla au yadharuna ahla al-awthan. Mapambano yao ni yale yale, itikadi zao na mirengo yao ni ile ile. Ndio hao sasa miaka 2000 na mlikiwa kisikiliza ile mapinduzi katika Jaziratul Arab, Arabu wanaita Rabiul Arabi, ndio hao masururi walikuwa wanaongoza, wakafanya mapinduzi Yaman, wakafanya mapinduzi Misri, sijui walifaulu wale, wakafanya mapinduzi Libya, wakafanya mapinduzi ile Rabiul Arabi. Asili iliongozwa na hao masururi, kina Muhammad Sururi Zainul Abidin, kina Yusuf al-Qaradawi, kina Aidh al-Qarni, asili ndio walikuwa viongozi wa mapinduzi yale. Angalieni miji sasa ya Yaman ilivyovuruga, ilivyoangamizwa juu chini. Walikuwa wanapambana wanapambana, baada ya kumtoa wakumua, walipomua rais yule Abdullah Saleh, sasa Mahuthi Ashia Rafidha ndo wameshika nchi. Lakini mapambano maikhwan ndo wamemtoa hao makhawarij ambao tulikuwa tunawazungumza. Hao makhawarij ambao tumewazungumza. Nini? Wamekhalifu Njia aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekhalifu tamaman, japo kwa dhahiri ukiangalia ni watu wa sunna. Ukikutana wewe na mtu anaitwa huyu, ukisikia Aidhul Qarni sunni, unaweza kusema sijai kuona sunni kama huyu. Alafu sikiliza maneno yake, ni yale yale ya kina Abdurrahman ibn Muljim, yale yale kina Dhul Khuwaisira Tamimi, fulani hafanyi uadilifu, fulani dhalim, fulani dhalim, mpe nasaha, fulani dhalim, sawa, Mtume ametuelekezaje? Fulani dhalim tumtoe, ndio ndivyo Mtume alivyosema. Makhawariji hao, fulani kadha, fulani kadha, Mtume kwani ametuelekezaje? Mbona Mtume sallam ametoa mwongozo, ikiwa kiongozi ni dhalim fanyeni hivi, ikiwa kiongozi ni fanyeni hivi, si ndio? Wakiingia kwenye mavio kama hivi wanaweza wakawabeba wote hao, kesho kutwa mnafanya maandamano barabarani huko, mara mavio mnaacha, wengine mnakufa, mnafungwa, basi hao wamekufa shahidi fulani. Sasa shahidi vipi? Una khalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwaje shahidi? Kwa hiyo ndugu zangu, hawa pia ni makhawariji. Hawa alikhwanul muslimuna nao ni katika makhawariji. Umeelewana? Hawa ukisikia watu wanaitwa masururi ni makhawariji pia, ni majina tu, lakini wote ni makhawariji. Na hawa asli, nimesema hawa asli, unaona makundi yote ya kigaidi haya, makundi ya irhab yote asli yametoka kwa hawa jamaa makhawariji. Ndio maana hawashambulii isipokuwa miji ya Waislamu. Angalieni Syria walivyoimaliza. Kiongozi fulani dhalim, sawa, Mtume kasemaje? Sasa mbona hamtaki kurudi aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama? Alafu wenyewe wanasema hivyo, watoto wao wanasoma Marekani. Wenyewe wanaua watoto wa wenzio na vijana, watoto wao wako Marekani. Anachukua degree ya sheria, anachukua degree sijui ya nini Marekani, wengine wako Uingereza, Canada, mashaallah. Alafu akija Syria huko jihad, watu wanakufa. Yani ndio raha yao, yaktuluna ahla alislami wa yad'una ahla alawthan. Kwa hao ndugu zangu pia ni makhawariji, muwajue, muwajue. Na ufumbuzi ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zote nilizowatajia, hadithi mbili. Hadithi ya kwanza al-Irbad bin Sariya, Mtume akasemaje? Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Atakaye kuletea mishkeli mwambie sawa, haya solution ni nini? Suluhisho la matatizo haya ni nini? Suluhisho ni hivi, ni hivi. Ndivyo alivyoelekeza Mtume wa Allah. Hilo ni swali muhimu mno katika maswali ya kuwauliza. Mtume wa Allah akasemaje? Tunaona unaanza unajua, unajua sasa hiyo unajua wewe nenda kwanza katoke kwenda kupambana na mke wako na watoto wako. Lakini sio uangamize Waislamu kwa mihemko bila dalili za kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya muyajue na muwajue hao wanaitwa masururi ni makhawariji na wao. Na kuna wale ambao nimewaeleza kinyume na makhawariji, kuna wale niliwaambia wanaitwa arrawafi, wafuasi wa Abdullah bin, wale waliosema Ali ni Allah. Ali ni Allah. Ali akawaangamiza wale, aliwachoma moto. Wale arrawafidh wao wenyewe pia walizuka zama za masahaba kama hivyo katika utawala wa Ali bin Abi Talib, wakawa wenyewe wanawafadhilisha na kusema wanawapenda Ahlul Baiti na kusema Ali bin Abi Talib ndio wasia wa Mtume sallama, yeye ndio alistahili kuwa khalifa na maneno mfano wa hayo. Wakafika mahali asli, kwa nini waliitwa marawafidh? Kwa nini waliitwa marawafidh? Mwanzo walikuwa wanaitwa Sabaia. Wakaenda wengine katika wao walikuwa hawakufurisha Abubakar na Umar, wakawa wanaitwa Zaidia, wanajinasibisha kwa Zaid bin Ali bin Abi Talib. Zaid ibn Ali ibn Abi Talib. Sasa walimfuata Zaid wakamwambia tunataka utabarra na Abubakar na Umar. Tabarra na wao, jiweke mbali na wao, walaani hawa, hawafai. Unasemaje kuhusiana na Abubakar na Umar? Zaid huyu mtoto Ali bin Abi Talib akamwambia huma wazira jaddi, hao ni mawaziri wawili wa nani? Wa babu yangu, mawaziri wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kukaa mbali na wao. Huma wazira jaddi, ni mawaziri wawili. Akamwambia idhan narfadhuk, tutakuacha. Akamwambia idhhabu fa innakum arrawafid, nendeni nyinyi ni marafidh. Ndio wakaitwa marafidh kuanzia siku hiyo, arrawafidh. Ndio hao wakaanza kuzusha mambo ya ajabu ajabu, mara na maimamu wao maasumin 12, mwingine amezama sijui pangoni mpaka sasa ni karne sasa, miaka imepita mingi.
Waliwapanga haraka haraka wakijua labda kiyama kitakaribia, sio? Sasa maimamu wamefika wa mwisho, kiama bado mbali. Wakaona huyu acha asitoke huko pangoni. Mpaka leo wengine wote wamefuatana fuatana. Yule wa mwisho sasa alipoingia pangoni akitoka, si ndio atawale dunia, si ndio Al-Mahdi? Wakaona sasa huyu abaki. Mpaka leo wanasema hivyo, lakini ni kitu khurafat, hakuna kitu kama hicho. Ndo hawa Ashia Ithna Asharia, hawa ni Arrawafidha, hawa ni Arrawafidha. Na wengine wanasema sasa kuna mazaidia, sio kuna nani, yani uhalisia sawa, zaidia wamemezwa na Rafidha. Sasa hivi ukitafuta zaidia umpati, wote ni Rawafidha, Ashia Ithna Asharia, karibia wote ni Rawafidh. Hawa mahuthi, ukisikia Yaman mahuthi ni hawa marafidh, Ashia Ithna Asharia. Mtukana Abu Bakar, mtukana Umar, mtukana Ali, mtukana Uthman bin Affan, kumkufurisha maneno mabaya machafu. Hawa wanaitwa Arrawafidh. Katika Ashura pia wanafanya mambo yao. Katika miji ya Moshi sidhani kama wamenani sana kama miji mingine. Huko wanajua, wengine wanajua. Ndio hawa waliokwenda wakamuua mjukuu wa Mtume sallama Al-Hussein radhiallahu anhu, wakamuua dhulman wa udwana. Hawa mashia, hawa wanaitwa mashia, wanajiita Shi'atu Ali. Asili Shia ni mfuasi. Wenyewe wakajiita sisi ni mashia, Shi'atu Ali. Lakini Zaid ibn Ali ibn Abi Talib aliwaita Ar-Rawafid. Aliwaita Ar-Rawafid. Na mpaka leo ahlul ilmi wanawatamka kwa jina Ar-Rawafid, sio Shia. Sababu Shia walishaisha kipindi hicho, walikuwa hawatukani Abu Bakar na Umar. Shia hao walikuwa hawatukani hao Zaidia, hao Shia Zaidia walikuwa hawamtukani Mama Aisha radhiallahu anha. Wenyewe tu walikuwa wanaona Ali ni bora bas. Bas. Ama wengine wamepitiliza, Ali ni bora, hao wengine makafiri. Muona balai? Hao ni Ar-Rawafidha, na asli ya saa walianzishwa na huyo Abdullah bin Sabai, ni Myahudi ambaye alisilimu akilaghai kwamba amesilimu, anawapenda, anakudhihirisha mahaba ya Ahlul Bait. Allahul musta'an. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni mifano tumeelezea katika makundi ambayo yamezuka katika Uislamu. Na ama Rawafidha, ahlul ilmi wameafikiana juu ya ukafiri wao. Arrawafidha si Waislamu. Arrawafidha si Waislamu kabisa, si Waislamu hao. Kwa hiyo hawa ni katika makundi mawili kama mfano ambao tumeitaja kuelezea kwamba umma huu umegawanyika kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia maelezo hayo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja makharaji ni nini, suluhisho ni nini Waislamu, umma umegawanyika. Naam, suluhisho turudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna alizokuwa nazo al-khulafau ar-rashidun. Turudi katika ile dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, aliposema Mtume maana alaihi wa ashabi. Turudi katika ile dini ambayo Allah aliwaachia masahaba, aliwaambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, ile dini ile ndio watu turudi hapo, utanusurika na makundi haya yote yako ni mengi sana. Nimetaja hii miwili kama mifano. Jazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. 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 Nabiyina.